Timu ya taifa ya wanaume na wanawake ya mpira wa wavu ya ufuoni hatimaye iliondoka humo nchini leo alasiri kwenda Burundi baada ya safari yao kucheleweshwa tangu asubuhi na mgomo wa wafanyikazi wa uwanja wa ndege wa JKIA. Timu hiyo itashiriki katika mashindano ya mpira wa wavu ufuoni ya mashirikisho ya mchezo huo barani Afrika na kimataifa CAVB na FIVB. Timu hiyo ilijumuishwa na wanaume wanne na wanawake wanne. Ilikuwa imepangwa kuondoka kwenda Bujumbura saa 1 leo asubuhi, lakini ikalazimika kupanga upya safari yao kufuatia mgomo huo ambao uliwatatiza wasafiri wengi. Hata hivyo, wachezaji wawili Gudensha Makokha na Abigail Chebet walikuwa washaondoka kwenda Burundi na waliweza kuhudhuria sherehe za ufunguzi hii leo. Wachezaji hao watajiunga na Masi Minza na Shalin Sembel ambao walikuwa kwenye kundi la pili. Mashindano hayo ambayo yataendelea hadi Jumaa hii pia itashirikisha timu ya wanaume na wachezaji Jairus Kipkosgei, Alphonse Makuto, Brian Meli na Wilson Cheruiyot. Makocha wa timu hiyo ni Patrick Owino na Sami Mulinge, ila hali Brekesia Agala anaongoza ujumbe huo. Wakati huo, shirikisho la mchezo wa mpira wa wavu humo nchini imepokea udhamini wa shilingi 300,000 kutoka kwa kampuni ya Roho Mentholatum ikijitayarisha kushirikisha timu katika mashindano ya mpira wa ufuoni yatakayoandaliwa baina ya tarehe 21 na 22 mwezi huu.